Mtanzania anayeishi Afrika ya Kusini, Jackson Ngaria, amejitokeza mahakamani na kueleza kuwa gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 lenye namba T888 BTY lililotaifishwa baada ya kukamatwa na wahamiaji haramu mkoani Kilimanjaro ni mali yake. Kesi hiyo ilitajwa Ijumaa Agosti 23 mwaka 2024 mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Oputuna Kipeta na kuahirishwa hadi Septemba 5 mwaka 2024 huku maombi hayo ya kurejeshewa gari hiyo yatakaposikilizwa. Tangu kukamatwa kwa gari hilo Juni 4 mwaka 2024 eneo la njia panda ya Himo, hakuna mtu aliyejitokeza kudai kuwa mmiliki wa gari hilo, na Julai 2 mwaka 2024 mahakama ya hakimu mkazi Moshi ilitoa amri ya kulitaifisha gari hilo na kuwa mali ya serikali. Gari hilo ambalo taarifa za awali zilieleza hadi linakamatwa, rekodi yake katika vyombo mbalimbali vya kiserikali na vya kiuchunguzi zilionyesha umiliki wake ulikuwa unasoma jina la mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Pwani. Kulingana na taarifa hizo, gari hilo liliingizwa na kusajiliwa nchini mwaka 2011 na rekodi hizo zinaonyesha Juni 24 mwaka 2024, ikiwa ni baada ya siku 20 tangu lilipokamatwa, huku umiliki wa gari hilo ulibadilika na kuwa mali ya Ngaria anayeishi Afrika Kusini. Hata hivyo, Mtanzania huyo amejitokeza na kueleza kuwa gari hilo ni mali yake na kwa kuwa anaishi Afrika Kusini aliliacha nyumbani kwake hapa Tanzania likiwa mikononi mwa walinzi hadi Juni 2024 alipojulishwa kuwa gari hilo lilikuwa halionekani. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.